Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much, na imani kwamba umesubscribe, umeweka notification on, uhondo unaposhuka basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Na wahudumu wa afya katika kaunti ya Marsabit wataandaa maandamano hapo kesho Alhamisi ili kushinikiza serikali ya kaunti ya Marsabit kusuluhisha matakwa yao. Wahudumu hao wa afya wataandaa maandamano siku ya kesho Alhamis kushinikiza serikali ya kaunti ya Marsabit kusuluhisha matakwa yao. Wakizungumza na waandishi wa habari, wahudumu hao wakiongozwa na katibu wa muungano wa wauguzi KNUN tawi la Marsabit Robert Matimo wamesema kuwa wote ikiwemo wale wa KMPDU, wauguzi KNUN, Clinic Officers KUCO pamoja na maafisa wa kliniki watashiriki maandamano hayo. Wahudumu hao ambao tayari mgomo wao umeingia wiki ya pili tangu waliposusia kazi wamesema kuwa wataandamana hadi katika afisi ya gavana Mahamudu Ali kuwasilisha malalamishi yao. Wanasema hiyo kesho watakwenda mpaka afisi za Abshiro pale kwa Abshiro kuweza kumweleza shida yao ni gani. Matimu amesema kuwa watakuwa wakishiriki maandamano kila Alhamisi hadi wakati ambapo malalamishi yao yatakaposuluhishwa. Yaani kila Thursday itakuwa ni maandamano. Kila Thursday ni maandamano. Na inakuwa ndivyo hivyo. Ni mgomo ambao umekuwa ukiendelea tayari, huduma za afya zimekuwa zimeathirika, zimetatizika hapa kule hapa kule kutokana hilo, na hivi inakuwa kwamba wananchi wapo katika hali ambayo hairidhishi hata kidogo, hospitali zote za serikali zikiathirika, ikiwemo ile ya Laisamis, ya Moyale, ya Kalacha na hata hii ya hapa mjini Marsabit. Na wahudumu hao wanalalamika tu kutolipwa mishahara yao ya mwezi Julai na Agosti hawajapata, makato yao hayajawasilishwa, yani wakikatwa zile pesa ambazo unakatwa moja kwa moja zile statutories haziwasilishwi kule zinakostahili. Wakikatwa hata pesa za loan haziwasilishwi mahala ambako wanadaiwa, hivyo wakibaki kuhoji je, zinakwenda wapi? Na tayari wahudumu hawa wamesema kwamba kesho ndio kesho na wataandamana mpaka kwa Abshiro. Wamepata idhini ya serikali ama ya polisi ya kuweza kuandamana, na wanasema ni jambo ambalo watakuwa wanalifanya kila Alhamisi. Ndipo hapo zaidi kuhusiana na maandamano haya ni hapo kesho. Make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, fanya vile moja kwa moja, kwa kuwa yote yatakapojiri basi utakuwa wa kwanza kuweza kuyapata tu papa hapa kwa njia iliyo sambamba. Nitakuacha na sauti yake Matimo, lakini make sure kwamba una subscribe. Hii ni sauti yake basi Secretary General wa KNUN Marsabit Branch Robert Matimo.
Kesho tutakutana hapo kwa geti ya nini, kwa geti ya hospitali. Then we are thinking to twende mpaka kwa hapo kwa ofisi zetu. From there we drop the County Public Service Board. We go back, we see whether we can pass through the county assembly and then to the governor's office, then back. We will be doing that weekly until we come to an agreement. Yeah, that's this, unless there is any other change.